Utabiri wa nyota yako leo Jumatatu tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya msukumo mpya, jitahidi kutumia nguvu zako kwa busara. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kushiriki kwenye kazi ya pamoja yenye mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, jihadhari na hasira ndogondogo ambazo zinaweza kuharibu mwelekeo wa uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia upya matumizi ya kifedha, epuka gharama zisizo za lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi mepesi hasa ya kupunguza msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni mkarafuu, manukato ni mdarasini. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Utulivu na subira ndivyo vitakavyokuongoza kwenye mafanikio leo. Katika kazi siku hii ya leo, kuna mafanikio ya taratibu yanayoanza kuonekana. Endelea kuwa thabiti. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yako yanaelekea katika hatua ya utulivu na maelewano. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kuwekeza au kuanzisha mradi mdogo inaonekana. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia lishe yako, epuka vyakula vizito sana leo. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mkaratusi, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku yako leo imejaa mawasiliano yenye nguvu. Tumia busara yako vizuri. Katika kazi siku hii ya leo, mawasiliano yako ya haraka yatasaidia kutatua tatizo muhimu kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu wa kiakili unazidi kuimarika. Ongea zaidi na upokee zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna mabadiliko madogo lakini ni chanya katika hali yako ya kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kuchoka kupita kiasi kwa kutumia muda wa kupumzika. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni waridi, manukato ni lemon verbena. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4:30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Moyo wako leo una nafasi ya kusikika kwa kina. Usipuuze hisia zako. Katika kazi siku hii ya leo, mtu wa karibu kazini anaweza kuhitaji msaada wako wa kiakili au kihisia. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, unahitaji kuwa na uelewa zaidi kwa mwenzi wako leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia gharama za kifamilia, epuka matumizi yasiyo na mpangilio. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jali sana upande wako wa mfumo wa chakula na kupumzika vya kutosha. Rangi ya bahati ni fedha, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni mvuje, manukato ni chamomile. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mvuto wako wa asili leo unaangaza zaidi. Tumia nafasi hii kujijenga. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kuvutia fursa mpya au kutambuliwa na wakubwa kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mambo ya mapenzi yako yana mwanga mpya, ongea kwa moyo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia njia mbadala za kuingiza kipato cha ziada. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kujisukuma sana, mwili wako unahitaji mapumziko kidogo. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni udi wa mvinje, manukato ni amba. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku nzuri ya kupanga upya mambo yako ya kila siku. Katika kazi siku hii ya leo, weka mipango ya muda mrefu, utavuna matunda yake. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mambo madogo unayofanya yanaongeza thamani kubwa katika uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwekezaji unaotaka kuufanya unahitaji uchunguzi wa kina kabla ya kuchukua hatua. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usafi wa mazingira na mwili wako ni muhimu zaidi leo. Rangi ya bahati ni nyeupe, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mkaratusi, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mizani ya maisha yako leo inahitaji usawaziko wa kiakili na kihisia. Katika kazi siku hii ya leo, miradi ya kikundi inaleta mafanikio, shirikiana kwa busara. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yenye maelewano yanakuletea furaha ya kweli. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uamuzi mdogo wa kifedha leo unaweza kuwa na athari kubwa baadaye. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tafuta njia za kupunguza msongo wa mawazo, kutembea ni tiba leo. Rangi ya bahati ni samawati, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni waridi, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nguvu ya kiakili na kiroho leo inakuletea maarifa mapya. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kugundua njia ya kipekee ya kutatua changamoto. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, maongezi ya kina na ya kweli yanaweza kuleta mabadiliko mazuri. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka mikopo isiyokuwa na uhakika leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, meditation au sala inaweza kusaidia utulivu wa kiakili. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni mvinje, manukato ni patchouli. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Moyo wako wa kusafiri na kujifunza unahitaji kupanua upeo wake leo. Katika kazi siku hii ya leo, mafanikio yako yanatokana na kuwa mwepesi kujifunza na kubadilika. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, safari fupi ya kimahaba inaweza kuwasha tena moto wa mapenzi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, Weka akiba kwa jambo la mbele linalokuja ghafla. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia afya ya miguu au misuli. Usiache maumivu madogo ya kuwe. Rangi ya bahati ni rangi ya machungwa. Nambari ya bahati ni 8. Mafusho ni udi wa mkarafuu. Manukato ni citrus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11:30 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujikita katika kujenga msingi wa mafanikio yako ya baadaye. Katika kazi siku hii ya leo, endelea kuwa na nidhamu na uvumilivu, matunda yanakuja. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi ya kweli yanahitaji uvumilivu na vitendo, si maneno tu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hali ya kifedha ni tulivu, lakini angalia uwekezaji wa muda mrefu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jali mgongo na uti wa mgongo, fanya mazoezi ya kunyoosha. Rangi ya bahati ni kijivu. Nambari ya bahati ni 10. Mafusho ni mzaituni. Manukato ni muski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Ubunifu wako leo unaweza kubadilisha njia unayotumia kufanya mambo. Katika kazi siku hii ya leo, mawazo yako mapya yanaweza kuvutia ushawishi mkubwa kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, jaribu kitu kipya pamoja na mwenzi wako. Ubunifu huleta ukaribu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria njia zisizo za kawaida kuingiza kipato. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya shughuli ya kipekee leo, hata kucheza muziki. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari. Nambari ya bahati ni 11. Mafusho ni sandalwood. Manukato ni ocean breeze. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kusikiliza ndani ya nafsi yako, hisia zako ni mwanga. Katika kazi siku hii ya leo, fanya kazi zako kwa utulivu na weledi, utasifiwa kimya kimya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako ni halisi, zizungumze kwa upole kwa mwenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, matumizi ya kihisia yanaweza kuathiri bajeti yako, tumia kwa makini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia usingizi, pata muda wa kulala vya kutosha. Rangi ya bahati ni rangi ya samli. Nambari ya bahati ni 12. Mafusho ni mvuje. Manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumatatu tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.